Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo ni siku nzuri, pia ni siku tulivu ilivyotulia na kuna kaubaridi baridi. Basi nimependa nilete masomo mengi na nimependa leo nikuletee elimu nyingi ya miti ya dawa. Nina miti mingi na elimu nyingi na dawa nyingi. Basi mimi kutokuwa heshima na taadhima, leo nimeona nikuletee masomo mazuri yatakayoweza kukusaidia kujitibu popote ulipo, nyumbani, upo mbali, upo sehemu mbalimbali, basi unaweza ukajua mti huu au ukauona kwenye picha yangu, basi ukakusaidia na ukakusaidia na ukarudi katika hali yako vizuri. Uzuri wa mti huu unaosimama mbele yangu, kila sehemu unapatikana ya Tanzania yote, kanda yote, tofauti maeneo mbalimbali nchi yetu nzima ya Tanzania, pia maeneo yote ya Kenya unapatikana, pia Uganda nimeuona unapatikana yote Afrika Mashariki na Kati. Basi mti huu nadhani unapatikana maeneo mengi, lakini matumizi yake kama mlikuwa myajui, basi leo nataka nikupe uondo, nataka nikupe faida ya dawa hii ili iweze kukusaidia, ili iweze kukutibu. Sasa wewe ukawa umechezewa au ukawa mambo yako yamekuwa umevurugwa akili, umevurugwa unachezewa na wachawi wanakusumbua, basi nakushauri mti huu unaweza ukakusaidia na ukadhibiti wale wabaya wanaokufuatilia. Pia mti huu ni dawa nzuri sana ambayo inaweza kukusaidia kutibu maradhi ambayo yako mwilini mwako. Mfano mtu anasema mimi mgongo unanisumbua mara kwa mara. Mfano mtu anasema bwana mimi mgongo wangu unakuwa unanisumbua mara kwa mara. Ngili, matatizo ya ngili, matatizo ya maradhi mbalimbali katika tumbo, matatizo mengi katika mwili wake, basi mti huu unaweza kukusaidia na hali yako ikarudi vizuri na ukawa mzima wa afya. Pia maji yake haya unachukua kidogo, unaweka mdomoni unatafuna. Ni dawa nzuri, inatibu maradhi ya mdomoni. Basi ni dawa nzuri. Pia matawi yake unatumia, unachemsha, unakunywa. Hii dawa ni dawa nzuri sana kutibu maradhi mengi katika mwili wa mwanadamu. Inatibu magonjwa mbalimbali, unatibu magonjwa tofauti tofauti katika mwili, magonjwa ya maradhi ya uchawi, maradhi mbalimbali. Pia ni mti ambao miti miwili ipo mweupe, huu unatoa rangi nyekundu, na upo ambao unatoa matawi meupe. Ule unaweza ukapaka sehemu ukataka tu ukakushangaa, unaanza kumtabiri mtu au unaanza kutabiri maswala na akawa ni maswala unatabiri kweli. Sasa hii ni maajabu ya mti hii ambayo Mwenyezi Mungu ameiweka, ina mambo mengi mazito. Basi huu unaweza ukamzindua mtu aliyelogwa, aliyoshindikana kutibiwa. Basi mti huu ni mzuri kumzindua mtu aliyeshindikana kutibiwa na akatibiwa na akapona kutumia mti huu unaoona mbele yangu. Ni mti mzuri, unatibu na unasaidia mtu. Unaweza ukautumia ukachuma majani yake, ukachemsha vizuri, au ukatumia kunywa asubuhi kikombe kimoja na jioni, maradhi yote ya uchawi mwilini basi yatakuondoka na Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi kwa nia na kwa taazima. Umeweka nia yako, umeomba dua yako, basi tumia mti huu, utakusaidia katika maradhi yote yanayokusibu katika mwili wako. Pia na wale ambao unakuta kuna nyama nyama nyingi katika mwili, wamefanyiwa uchawi katika sehemu za siri, watu wanafanyiwa uchawi, nyama zinajitokeza katika mwili, watu wanafanyiwa uchawi, vinyama vya ajabu ajabu mwilini. Basi mti huu ukichanganywa na baadhi ya dawa zingine, basi unaweza ukakusaidia zile nyama zikaondoka bila kufanyiwa operation, bila kutolewa operation, na hali yako ikarudi vizuri. Hayo ni maajabu ambayo Mwenyezi Mungu ametujalia, ina uwezo mwingi na dawa nyingi. Basi kama una tatizo lolote, fanya mawasiliano na mimi kwa namba zangu za simu 0745382890, na Mwenyezi Mungu atakusaidia na Mwenyezi Mungu atakubariki. Basi endelea kufuatilia masomo yangu, ushare, usubscribe. Yoyote mwenye tatizo mbalimbali basi.